Samia Suluhu Hassan,
Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi.
Kutoka karani hadi rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania.
Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Alizaliwa katika familia ya kawaida, akapambana kufa na kupona na hatimaye akaingia kwenye siasa. Miaka michache baadaye akaweka rekodi ya kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke. Baada ya kifo cha Magufuli ameweka rekodi nyingine ya kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Hii ni Global TV. Samia Suluhu Hassan, kutoka karani hadi rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania. Alizaliwa katika familia ya kawaida, akapambana kufa na kupona na hatimaye akaingia kwenye siasa. Miaka michache baadaye akaweka rekodi ya kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke. Baada ya kifo cha Magufuli ameweka rekodi nyingine ya kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa ujumla. Machi 19 mwaka 2021 ni siku ambayo inaingia katika historia ya taifa la Tanzania. Kwa mara ya kwanza Tanzania inapata rais mwanamke, na hii ni baada ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa kushika nafasi hiyo akichukua nafasi ya Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia Machi 17 mwaka 2021. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sura ya kwanza ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5, endapo rais akifariki akiwa madarakani, basi makamu wa rais ataapishwa kuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Ni kifungu hiki katika katiba ndicho kilichompa Mama Samia nafasi ya kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa kwanza mwanamke. Mara tu baada ya taifa kutangaziwa kifo cha Rais Magufuli, tayari ilishakuwa wazi kwamba Mama Samia ndiye anayekwenda kuwa rais. Kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni muda tu na hatimaye hilo likatimia. Mama Samia si mgeni katika siasa za Tanzania. Amekuwa makamu wa rais kwa muhula wote wa kwanza wa Rais Magufuli, na hata alipochaguliwa tena kurudi madarakani, Mama Samia aliendelea na wadhifa wake huo. Hata hivyo, kutokana na mfumo wake wa maisha, ni watu wachache sana wanaofahamu kwa undani historia ya mama huyu shujaa wa Tanzania. Na hii ni kuanzia alikotoka mpaka leo anapoingia katika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kukalia kiti cha heshima cha urais wa Tanzania. Na ifuatayo ni historia ya Mama Samia tangu kuzaliwa kwake, elimu yake na jinsi alivyoianza safari ya siasa mpaka kufikia ngazi ya kuwa kiongozi namba 1 wa Tanzania. Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 huko Makunduchi visiwani Zanzibar. Baba yake Mzee Suluhu Hassan alikuwa mwalimu na mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani. Akielezea historia yake, Mama Samia anaelezea kwamba alizaliwa katika familia ya kawaida kabisa na hakuwahi kuwaza hata siku moja kwamba angeweza kuja kuwa kiongozi mkubwa wa nchi. Samia alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chwaka iliyopo Unguja, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1966. Miaka miwili baadaye, mwaka 1968, akahamia Pemba na kujiunga na shule ya msingi Ziwani alikoendelea na masomo ya elimu ya msingi. Baadaye akahamia tena shule ya msingi Mahonda alikohitimu elimu ya msingi. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1972. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kuyafanya, Mama Samia anaeleza kwamba sababu kubwa ya kuhamahama shule ilikuwa ni kutokana na baba yake kuhamishiwa vituo vya kazi kati ya Unguja na Pemba, ambapo alikuwa akihama na familia yake nzima. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, Mama Samia alijiunga na shule ya sekondari Ngambo na Lumumba Unguja na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1977. Alipohitimu kidato cha 4, Samia alijiunga na chuo cha ZIFA, yani Zanzibar Institute of Financial Administration, ambako alienda kusomea kozi ya takwimu. Alipohitimu na kutunukiwa cheti, aliajiriwa na Wizara ya Mipango na Maendeleo akiwa ofisa masjala, kazi aliyoifanya kwa miaka kadhaa kabla ya kuamua kuendelea na masomo yake. Basi mnamo mwaka 1986 alijiunga na Taasisi ya Maendeleo na Utawala Mzumbe, yani IDM, iliyokuwa Morogoro, ambayo sasa ni chuo kikuu. Mama huyu akisomea stashahada ya utawala wa umma. Mwaka 1989 alijiunga na Chuo cha Taifa cha Usimamizi na Utawala wa Umma cha Lahore cha nchini Pakistan. Mwaka 1991 alijiunga na chuo cha Hyderabad nchini India, alikoenda kusomea kozi ya utawala kwa viongozi, na aliporejea nchini aliajiriwa kama afisa mipango visiwani Zanzibar. Hata hivyo hakudumu sana kwenye kazi hiyo, akapata ajira kwenye shirika la mpango wa chakula duniani, yani WFP. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1992. Baadaye alienda kusoma tena katika chuo kikuu cha Manchester nchini Uingereza, alikohitimu stashahada ya juu ya uchumi. Mama Samia pia ana shahada ya umahiri katika maendeleo ya uchumi aliyoisomea katika chuo kikuu huria cha Tanzania, yani OUT, na chuo cha Southern New Hampshire cha Marekani. Na hii ni safari yake ya kisiasa. Safari ya kisiasa ya Mama Samia ilianza mnamo mwaka 2000, ambako kwa mara ya kwanza aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar kupitia viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Katika mahojiano aliyowahi kuyafanya, Mama Samia anaeleza kwamba awali alikuwa mwanaharakati aliyepata nafasi ya kuifikia jamii ile ya chini kabisa na kufanikiwa kuyaona matatizo yaliyokuwa yanawakabili wananchi, hususan wa vijijini kabisa. Anazidi kueleza kwamba alipokuwa akiwasikiliza mawaziri ndani ya Baraza la Wawakilishi walivyokuwa wakijibu kwa wepesi matatizo yanayowakabili wananchi, alijikuta akipata shauku ya kuingia kwenye baraza hilo ili aweze kuwabana vizuri watoe majibu ya kuridhisha kuhusu matatizo yanayowakabili wananchi. Baada ya kinyang'anyiro cha ndani ya chama, hatimaye Mama Samia alishinda na kuteuliwa na CCM kuwa mwakilishi kupitia viti maalum, na akiwa kwenye baraza la wawakilishi aliteuliwa na Rais Amani Karume kuwa waziri. Basi mwaka 2005 aliteuliwa tena hadi mwaka 2010 alipogombea ubunge katika jimbo la Makunduchi alikoshinda kwa asilimia 80. Baada ya uchaguzi huu aliteuliwa kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais kushughulikia muungano. Basi mnamo mwaka 2014 Samia alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba lililoandaa rasimu ya katiba mpya, ambapo alionyesha umahiri mkubwa katika uongozi na kutuliza jazba za baadhi ya wajumbe na kusimamia haki. Ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mama Samia tangu mwaka 2000 amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa yani NEC ya chama hicho na kamati kuu hadi sasa. Kutokana na kifo cha Daktari Magufuli, Samia sasa anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kilichobakia mpaka mwaka 2025 pale utakapofanyika uchaguzi mkuu tena. Na haya ndiyo maisha binafsi ya familia ya Mama Samia Suluhu. Mwaka 1978 Mama Samia alifunga ndoa na Hafidh Amir ambaye wamedumu pamoja hadi hivi sasa. Amir alikuwa afisa kilimo visiwani humo na walibahatika kupata watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Na huku mwanaye wa kike Wanu Hafidh Ameir anafuata nyayo za mama yake katika siasa. Hivi sasa ni mjumbe wa baraza la wawakilishi kwa upande wa viti maalum akitokea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Na huyo ndiye Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa makamu wa rais na hatimaye rais.
Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram inapatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.